La ubakaji, kuna watoto wamebakwa, akina mama wa kwetu hapa mpaka leo wako nje kwa ajili ya maandamano, kwa ajili ya kupinga unyanyasaji dhidi ya watoto wa kike wadogo waliko shule. Mbakaji anakamatwa anapelekwa polisi, kesho yuko mitaani.
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu gani yuko mitaani? Na yule mtoto bado maumivu hayajaisha, yeye yuko mitaani. Huyu mtu si anahatarisha hata maisha yake, anaweza akauawa na wananchi. Basi tunaomba mambo kama haya, kwa sababu leo tuna chifu atatusaidia sana, kwa sababu anafanya kazi kiwilaya, basi atakuwa bega kwa bega na kwa DC. Tutakusumbua sana mzee.
Na Gejeru alikuwa chifu wa wilaya Hanang, jimbo hili lote. Sawa? Aliwasaidia watu wote. Kwa hiyo hapa hatuweki chifu wa Kibarbaig. Si ndio jamani? James huyu mnamwona? Huyu ana talanta kubwa sana. Juzi juzi tu vijana fulani waliiba ng'ombe hapa. Wakawa wanapelekwa Singida, walikamatwa Mwahu. Lakini yeye akarudisha kesi nyumbani. Sasa mambo ni mengi. Nakwambia wanaojitolea kusaidia watu ni wachache. Wabaya ni wengi.
Mimi nimepewa nafasi ya kuwa chifu wa wilaya, ni jambo kubwa sana. Lakini pia niseme mimi hii jambo napokea kwa mikono miwili, kwa sababu kama ni huduma Mungu alishaweka ndani yangu kuwa na huduma hii ya kuwatumikia jamii. Mimi hiyo ni kwamba ni kama nimeongezewa cheo, kwa sababu nimewaongoza wananchi wa kijiji hiki cha Murere kwa zaidi ya miaka 25. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunamalizia muda wetu, ni kama nimebebeshewa tena mzigo, na siwezi kusema huo mzigo ni nzito kuliko mzigo ambaye nilikuwa ninayo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tumemwomba Mungu kwamba hata huu mzigo nitaweza kubeba kwa muda ambao Mungu atanijalia nikiwepo duniani. Lakini pia kwa sababu kuna mambo ambayo chifu alisema kwamba kazi ya chifu ni kuwatetea wanyonge, kuwatetea wajane. Na mimi hiyo kazi ni kama nitakuja kuendeleza, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya kuwatetea wajane, kuwatetea yatima, kuwatetea hasa wakina mama. Na mimi nasema kwamba nitaendelea kufanya kazi hii kwa uaminifu, kwa sababu kwanza mimi sasa hivi umri wangu ni wa mzee. Kwa hiyo ninakuwa na huruma na watoto na wale watu ambao wananyanyaswa. Kwa hiyo mimi nimthibitishie chifu wa mkoa kwamba tutasaidiana.